Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Baada ya shamra shamra za matokeo ya mtihani wa KCPE kukamilika, sasa wazazi wana hofu ya jinsi wanao watakavyojiunga na shule za sekondari kufuatia hali ngumu ya maisha. Wazazi katika kaunti ya Kajiado walielezea wasiwasi wa watoto wao kutojiunga na shule za upili walipokuwa wakitafuta ufadhili katika shule ya Dawamu kule Kajiado. Tazama.
Kuna ugumu kiasi kimapato na inaweza kuwa gumu kidogo kuweza kuweka huyo mtoto kwenye shule. Kwa hivyo ninatarajia kwamba nitaweza kupata hii scholarship na nitashukuru zaidi.
Kiitwa shule labda sitaweza kumpeleka ile atakuwa ameitwa. Of course anaweza itwa national sababu niko na watoto wengine na wako college na university.
Wakati nilipata result nilistuka, hata kama nilikuwa natarajia afanye vizuri, nikasema sasa akitwa national nitafanya aje? Sina uwezo, saa zingine kazi inakosekana. Sasa nikawa na hofu mpaka niliposikia hii shule iko na scholarship, nikatafuta vile jinsi nitakavyofika hapa ili nione kama mtoto wangu anaweza saidika.
Nikikosa nafasi ya leo hapa Januari, naona huyu mtoto wangu anaweza mpeleka kwa hilo village school na aendelee na masomo.
Some of the parents who are here have told us even if they get called to the best national schools or the best extra county schools, they honestly will not be able to take their children to schools. They cannot afford transport to even get to the school. They cannot afford uniform to buy for them or books. This tells us that the economy is really struggling.
Wazazi wengine, mimi ni crucible, sitaweza kufikisha ile kiwango ya pesa wanataka, so itabidi labda upeleke mtoto ile shule ile ya district ile bora apate elimu.
Vipimo ambavyo tunatumia kwamba lazima tuwe na ithibati tosha kutoka kwa wakuu wa kisheria, kutoka kwa makasisi, kutoka kwa hali ambapo wale ambao wanaaminika kule mitaani na nyumbani waweze kutueleza kwamba huyu mzazi kabisa hana nguvu na hana uwezo.